Nyumba mpya zikatokee, majengo mapya yawe ya kwako. Yesu akasema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme, hawezi kuingia. Sasa unazaliwa, kuna mtu anazaliwa, kuna mtu anazaliwa, kuna mtu anazaliwa sasa hivi, kuna mtu anazaliwa, maana nguvu ya kuzaa ipo hapa, nguvu ya kuwazaa watoto iko hapa. Biblia anasema Jehoshafati reko shaka makosheke ribaya na koshete makoteba shete, na ruhusu itendeke sasa hivi, na ruhusu itendeke. Wewe unakimbiza zabibu yako hapa, my Jesus, kuna kitu kinazaliwa hapa, kuna kitu kinazaliwa hapa, kuna kitu kinazaliwa hapa, kuna kitu kinazaliwa hapa, kuna kitu kinazaliwa hapa. Watu walikuloga sana, lakini mimi nategua uchawi huo kwa njia hii. Nategua kitu kizuri kikazaliwe, watoto wazuri wakazaliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Baraka nzuri zikazaliwe, kazi nzuri zikatokee, mambo mazuri yakatokee. Itafanyikaje? Wewe ndio utatuambia itakavyofanyika. Tuliona makaratasi na majibu yake. Huyu Mungu wetu anaishi, usipomwamini yeye atadumu wa kuaminiwa. Sasa ni zamu yako kuleta ushuhuda wa ajabu, ni zamu yako kuleta ushuhuda kesho, ni zamu yako kutestify the goodness of the Lord kwa jina la Yesu Kristo.